Mtazamaji wangu, kizaazaa kimeweza kushuhudiwa upande wa Gatundu South, Kiambu County, nyumbani kwake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kipindi ambapo kundi la vijana pamoja na akina baba na akina mama wameweza kuingia kwa barabara kuweza kuandamana kulalamikia bei kali ya sukari hapa nchini. Mtazamaji, maandamano haya yanakuja ama yanakuwa ya pili tangia Railaodinga kuweza kusitisha maandamano yake hapa nchini, kwani wiki iliyopita tena akina mama waliweza kuandamana wakiwa wanalalamikia utovu wa usalama upande huo. Siku ya leo ya Jumamosi, wenyeji wa kaunti ya Kiambu Gatundu South wameweza kuandamana hadi kwake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wakiwa wanalalamikia hali mbaya ya maisha pamoja na bei ya sukari kuweza kupanda hapa nchini. Wakenya hao waliweza kueleza kwamba sukari ambayo walikuwa wananunua shilingi 100 kwa kilo mbili, yani kwa kilo moja kuliradhi, sasa hivi wananunua na 210, huku wakieleza kwamba sukari ya kilo mbili wananunua na 430 ama 420. Wakaaji hao waliweza kulalama kusema kwamba utawala ambao waliweza kupigia kura katika uchaguzi uliopita unaonekana kuweza kuwanyanyasa zaidi, na hivyo basi wakaweza kuelekea nyumbani kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ili kuja kuwasilisha malalamiko yake huko, angalau kuweza kuwasilisha kwa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuja kuwatetea angalau kuwaokoa. Kumbuka kwamba maandamano haya, mpenzi mtazamaji, yanakuja kipindi ambapo kunayo sukari gushi hapa nchini ambayo inauzwa na inasemekana kunao mawaziri kutoka serikalini ambao wanatoka Mlima Kenya ambao ndio wanaongoza zoezi la kuweza kuuza sukari ambayo haifai kwa binadamu. Sasa mpenzi mtazamaji, swali langu kuu nauliza sasa, wakiandamana mpaka kwake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, je, yeye ndiye yupo mamlakani ama Rais Ruto ndiye yupo mamlakani? Nadhani kwamba kipindi cha uchaguzi Uhuru Kenyatta aliweza kuambia kwamba iwapo hawataki kuja kunyanyasika wapige kura mahala kwingine, ila wakaweza kususia hilo. Sasa hivi tumeanza kuteseka.